Wazee wa mkoa wa Manyara wameliwezesha jeshi la polisi mkoa wa Manyara kwa kushirikiana na wadau wa hifadhi kumkamata jangili sugu ambaye amekuwa akijihusisha na uwindaji haramu wa twiga na kuweza kukamatwa kufuatia ushirikiano ambao wazee hao wamekuwa wakitoa kwa jeshi la polisi. Hayo yamesemwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi wakati akizungumza na wazee maarufu katika wilaya ya Babati pamoja na wadau mbalimbali kwa lengo la kupokea taarifa na maoni ya wazee hao ili kutokomeza vitendo vya ukatili katika mkoa wa Manyara, lakini pia hata masuala ya ujangili kwa wanyama.
Kutokana na ushirikiano huu ambao umeonyesha kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia Januari mpaka Machi mwaka 2023, mathalan tumepokea kesi 89 za ukatili wa kijinsia kwa mkoa mzima wa Manyara. Lakini kwa upande wa Babati ni kesi 52 za ukatili wa kijinsia na watoto, kesi 52 kwa upande wa wilaya ya Babati. Lakini kwa kipindi cha miezi hii mitatu tu tumeweza kufanikiwa kushinda kesi 6 za ukatili wa kijinsia kwa maana ya ubakaji, vipigo. Kesi 6, watu wamefungwa miaka 30, miaka 20 na wengine maisha. Kwa hiyo hizo ndio jitihada za wazee ambazo mmeonyesha kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo sina budi niwapongeze. Hapo nimezungumzia tu wilaya ya Babati kwa sababu nyinyi ndio walengwa, lakini vile vile na wilaya nyingine tumefanya vizuri. Hii inatokana na ushirikiano wenu. Na aidha ushirikiano huu ambao umeonyesha sio tu kwenye kesi za ukatili wa kijinsia. Kuna kesi za madawa kule, dawa za kulevya, kuna kesi za wizi, za uvunjaji. Tumeweza kupata mafanikio makubwa sana. Lakini nisisahau vile vile tuna wenzetu watawa wako hapa. Kesi zinazohusiana na ujangili, mnaona kwenye vyombo vya habari tumekamata nyara za serikali pamoja na wahalifu, lakini ni ushirikiano wa wazee. Miongoni mwenu siwezi nikawataje, imeonyesha jitihada kubwa sana. Jitihada hizi zimefanikiwa kumkamata jangili sugu aliyekuwa anajihusisha na uwindaji wa haramu wa twiga. Huyu ni jangili mwenzetu wa TAWA atamzungumzia baadaye. Lakini wazee mliopo hapa, kwa sababu hii ni siri, hatuwezi tukawataja kwamba ni fulani, lakini wazee nyinyi mmekuwa mstari wa mbele kuonesha jitihada za kuweza vile vile kupambana na ujangili. Hivyo basi jeshi la polisi mkoa wa Manyara tunaamini sauti ya wazee ni sauti ya jamii. Jamani, sauti ya wazee, ya wazee. Na sisi tunasema ukiona nyani mzee ujue amefanyaje? Ndio maana mimi niwathamini kwamba nyinyi mmekwepa mishale mingi. Hebu tujipongeze kwenye hilo. Kwa hiyo kwa kuwa mmekwepa mishale mingi, hekima zenu na busara zenu mnaweza mkanishauri mimi, mkaushauri jeshi la polisi mkoa wa Manyara, kwa sababu ya hekima ulizonazo, kwa sababu ya mishale mingi ambayo mmekwepa. Kwa hiyo nawategemea sana kupata ushauri wenu ili tuweze kuhakikisha mkoa wa Manyara unakuwa salama na uhalifu unatokomewa pamoja na ujangili kwa ujumla wake.
Kwa majina naitwa Charles Nyangi Sylvester, ni afisa wa mahusiano wa Chemchem Association. Sisi kama wadau wa maendeleo kwenye mkoa wa Manyara tumeweza kualikwa kwenye kikao hiki kama wadau ambao sisi lengo letu kubwa ni kusaidia jamii pia na kusaidia community, kusaidia jamii pia na kutunza mazingira katika Tarangire na Manyara ecosystem. Ndio maana tumeweza kufika hapa iko kwa pamoja ili tuweze kujua the way wazee wanavyoweza kusaidia kwenye swala zima la ulinzi na usalama wa mkoa wa Manyara. Kwa kweli tumeona kimsingi baadhi ya wazee wamekuwa msaada mkubwa wa kuweza kuisaidia polisi pia na hifadhi hasa kwenye kufichua Wahalifu mbalimbali, na pia tumeweza kuona wameweza kusaidia kukamata jangili sugu wa twiga ambaye pia taarifa zinavyosemekana zilitoka kwa wazee. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana kwa wazee kuweza kuimarisha usalama wa mkoa wa Manyara. Wazee waendelee kuonyesha umoja wao walionao, pia na ushirikiano ambao wanaufanya waendelee kuhudumisha, ili kwa pamoja, maana tunavyojua mali asili na hizo mali asili ni za kwetu sisi wote, ni jukumu letu sisi wote kuzilinda. Kwa hiyo inaleta hamasa kimsingi kwenye swala zima ambalo wazee wanafanya.
Kwa jina naitwa Dodo Zuberi, ni chifu hapa Gorowa. Kwanza natoa shukrani kubwa kwa RPC wetu kuweza kukumbuka wazee akatujumuisha namna hii. Kwa mimi naona kama ndio mara ya kwanza. Wamepita RPC wengi toka tumepata mkoa wetu ambao ni wa Manyara. Nafikiri RPC kwa mimi kuona kwamba ameita wazee wa wilaya au wa mkoa ni mara ya kwanza. Ndugu zangu, kama tulivyoambiwa sisi ni wazee, kwamba inawezekana uhalifu tukaweza kuufuta ndani ya familia. Kama wazee watakubali, uhalifu utafutika, kwa sababu wazee wana hekima na busara nyingi mno. Tujue kwanza kwamba uhalifu unapoanzia ndani ya familia, lakini tunaoulea ni sisi, kwa sababu mtoto kijana akiiba huko akileta, tunampongeza, tumezaa kijana shupavu kwa sababu ameleta chakula. Akiiba kanga, akivunja duka, nampa mama yake. Hata we baba ukigomba, mama na kupooza, mzee huyu ndio kijana tumezaa dume la kutulisha. Sasa tufenyeje? Tukishirikiana kwa pamoja, uhalifu unaweza ukapungua. Mambo haya ya ukeketaji, kuelimisha. Hapa sasa hivi tunazungumzia swala la kusema kwamba polisi ni usalama wa raia na mali zao. Lakini ukweli ni kwamba kwa sisi huko vijijini, polisi sio usalama wa mali zetu na raia. Hapana. Hii elimu wazee inatakiwa ifike vijijini. Sisi kijijini, polisi akionekana ni adui. Tunasema huyu askari kafata nini? Anakuja kukamata piwa yetu, anakuja kumtafuta mhalifu. Hatumpi ushirikiano. Kwa hiyo anaonekana askari ni adui. Kwa hiyo ingehitajika tupate kwanza elimu, wananchi kule wajue askari sio adui. Askari ni anatulinda sisi na mali zetu.